Masanja Television, we do gospel.
Ya, vile vile tumepata bahati kukutana na moja kati ya waimbaji nchini Tanzania wanaofanya vizuri sana na wanatuwakilisha vema nchi za nje au nchi za jirani hapa nchini Tanzania kwa kazi nzuri ambazo wanafanya kwa utukufu wa Mungu. Paul Clement. Bwana Yesu asifiwe bro.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, hongera kwa huduma.
Asante.
Hongera kwa tuzo.
Nashukuru.
Uli experience vipi kupokea tuzo kutokea Maranatha Music Awards?
Namshukuru Mungu. Mungu mwema, na nashukuru kwa kila kitu kwa sababu kazi zetu zinaenda mbali, kwa hiyo watu wanasikia, jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa, umekuwa ni moja kati ya makaka ambao unawafua wengi na wengi wanapata platform, wanafanya vizuri kwa utukufu wa Mungu katika huduma ya uimbaji. Kutokana na matunda ambayo wanapata kutokea kwako. Wewe ukiona vijana ambao wametoka katika mikono yako, yani umewafundisha jinsi ya kuexperience katika uimbaji, wanafanya vizuri, unajisikiaje?
Mimi huwa nafurahi. Nafurahi mafanikio ya watu ambao nategemea mafanikio, wana mafanikio kwao. Kwa hiyo nafurahia mafanikio ya watu wote ambao kwa namna moja au nyingine nafanya nao huduma ama sifanyi nao huduma, lakini ili mradi ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu, mafanikio yake kwangu mimi ni furaha. Yeah.
Kazi zako zimekuwa zikifanya vizuri sana na watu wakisikia mafundisho kutokea katika nyimbo zako na vitu kama hivyo. Tutegemee ujio mpya au tutegemee kazi nyingine kutoka kwako lini? Watu wanajiuliza maswali hayo.
Kazi zinakuja nyingi sana. Nafikiri hawatauliza maswali tena kwa sababu kazi zinazokuja ni nyingi sana, na watu wakae tu tayari kupokea vitu vingi. Vitu vingi na vitu vikubwa sana. Yeah, kwa huu mwaka na mwakani. Na yani sijui nisemeje. Yani ila kuanzia saa hii, safari hii, yani kuanzia sasa hivi watu wakae tayari kupokea vitu vikubwa sana sana.
Sawa.
Yeah.
Umekuwa umetu surprise sana kwenye performance zako za sasa hivi. Tumezoea kukuona unaimba nyimbo zako zile ambazo watu wamezisikia au zile ambazo zimefika kwenye jamii, lakini unatu surprise unaimba nyimbo ambazo hatujawahi kusikia na zinakuwa na mguso wa tofauti, na watu wanajiuliza kwa nini ukutoa hiyo? Imekuwaje hiyo?
Okay. Huwa nasikia nini? Okay, huwa nafuata kile ambacho nakisikia ndani. Kwa maana natakiwa nifanye nini? Natakiwa nifanye hii au nifanye hii. Kuna wakati ni vizuri kuimba nyimbo ambayo inafahamika kwa sababu watu wengi wanajua na mtaimba pamoja na watu. Lakini pia si kweli kuwa watu wanaweza kuimba na wewe kwa sababu hiyo nyimbo inafahamika. Ila watu wanaweza wakaimba na wewe pia nyimbo ambayo hawaifahamu. Lakini namna ambavyo unaiwasilisha, yani ukiwasilisha wewe unavyowasilisha unasababisha waipokee au wasipokee. Yeah.
Sawa, neno moja ambalo natamani kuwaambia watu ambao wanafuatilia mziki mzuri wa gospel, watu ambao wanamfuatilia Paul Clement kwenye page zako, kwenye YouTube channel yako ambayo unatusukumia nyimbo nzuri sana ambazo zinagusa mioyo ya watu. Unatamani kuambia nini watu ambao wanafuatilia mziki wa gospel?
Kwanza niwashukuru kwa kufuatilia kazi za muziki, kazi zangu. Mungu abariki sana. Lakini pia asante kwa support. Lakini niwaambie kuna kazi nyingi ambazo zinakuja nyingi sana, na mkae tu tayari kupokea vitu vingi na kazi nyingi sana. Hilo tu, na zaidi sana Mungu awabariki. Mungu awabariki sana.
Asante sana, Mungu akubariki pia. Amina.
Masanja Television, we do gospel.